Kwenye upande wa CRB, ERB na EQRB, juzi kuna jengo limebomoka kule Kigamboni. Sasa tusubiri majengo yabomoke, na wakati nyinyi ndio regulatory bodies za kusimamia compliance. Niliwaagiza mfike site, sijajua mmefikia wapi, lakini tungependa kuona hatua zinachukuliwa kwa negligence ambayo zitakuwa zimejitokeza, ili na wengine wajifunze kwamba compliance ni jambo muhimu. Lakini pia msireact baada ya matukio, kwa sababu matukio yakitokea yanakuwa yameshaleta damage, maisha yamepotea na mali zimeharibika. Kwa hiyo CRB, ERB na EQRB muwe proactive katika kusimamia sekta ambazo mnazisimamia, na pia muwe na synchronization ya ushirikiano katika kushughulika na kushughulikia wale ambao hawacomply kwa mujibu wa sheria. Watanzania kupitia nyinyi ndio tunategemea mtasimamia sekta na kuwa wakali na kuchukua hatua kwa wale ambao wana abuse taaluma ambayo mnaisimamia. Kwa hiyo la Kigamboni hili ni kupitia kwenu, nataka kuona hatua zinachukuliwa. Lakini kama sheria zenu ziko wiki, zilete tuzipe meno ili muweze kuchukua hatua ambazo ni kali dhidi ya watu ambao wanakiuka taaluma hizi ambazo mnasimamia. Nilishaelekeza CRB kuchambua watu wanapata class 1, class 2, class 3, 4, 5, 6, hivi huwa zinaishia ngapi? 7. Lakini akishaipata hamna accreditation baada ya hapo. Yaani kampuni inaweza ikakaa miaka 20 iko class 1. Lakini ukiifuatilia kampuni hiyo, kwa sababu haiko field, haifanyi kazi, inakuwa haina vigezo vya kuendelea kuwa na class 1. Kwa hiyo mtatuambia mmefika wapi kwenye kuchambua na kutathmini hili. Lakini katibu mkuu NCC wanaweza wakalisimamia na kuleta taarifa wizarani namna ya kwenda nalo. Hili litasaidia watu kuheshimu taaluma za ukandarasi. Mbona madaktari au taaluma nyingine kunakuwa kuna renewal? Unaweza kukuta taaluma fulani baada ya mwaka na renew. Teknolojia zinabadilika, ile kurenew kunampa incentive anaye renew leseni aendelee kujifunza kwenye eneo lake na kujinoa. Lakini kwenye ukandarasi mtu akishapata klasi kama ni 1 2 inakuwa ni milele. Sasa hili liangalieni ili tuone kama kutakuwa kuna baada ya miaka fulani na renew, lakini katika kurenew kuna vigezo vinaangaliwa ili kuhakikisha taaluma hizi zinaendelea kuheshimu misingi ya professionalism katika sekta ya ujenzi.